Naitwa Bwana Johnson Godlove Mtama. Mimi ni mtafiti katika eneo la udongo, nafanya kazi Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, nipo hapa kituo cha Uyole. Dhumuni la jaribio hili ni kuonyesha namna gani matumizi tofauti tofauti ya pembejeo hasa za kuongeza rutuba katika mashamba zinaweza kutoa mavuno tofauti katika kanda tofauti tofauti. Kwa hapa nina ploti hii ambayo tunaiona mbele yangu. Hii ni ploti ambayo tumeweka matumizi ya pembejeo aina ya mbolea aina ya TSP, mbolea aina ya MOP, mbolea aina ya SCA pamoja na pembejeo ya chokaa kilimo. Chokaa kilimo iliyotumika katika eneo hili ni katika kiwango cha hekta moja inatumia kiasi cha tani moja. Lakini ukiangalia upande wa pili tuna ploti ambayo inaonyesha pia matumizi ya pembejeo aina ya mbolea aina ya DAP, mbolea aina ya MOP, mbolea aina ya CAN, lakini kule hatujaweka pembejeo ya chokaa kilimo. Na ukiangalia maendeleo ya mazao yanavyoonekana katika haya mashamba yetu mawili, unakuta mavuno ambayo tunayapata katika hii plot namba moja ambayo tumeweka pembejeo ya chokaa yameonekana kuwa ni bora zaidi kuliko kule ambako tumeweka pembejeo nyingine zote isipokuwa chokaa. Kwa hiyo hii inatupatia taarifa kwamba kwa maeneo haya ambayo yameathirika na tatizo la tindikali au asidi kama inavyofahamika maeneo mengi, ni muhimu tukaweka matumizi sahihi ya chokaa ili wakulima wetu waweze kupata mavuno bora katika uzalishaji wao. Na katika eneo hili la ukanda wa Rungwe, matumizi ya chokaa yanaonekana kuwa yatakuwa na unafuu mkubwa kwa wakulima wetu kwa sababu chokaa inapatikana eneo la jirani tu hapa eneo la Mbeya Cement.
Jina naitwa Frederick Mlowe, ni mtafiti wa Taasisi ya Utafiti Kilimo Tanzania. Katika ukanda huu wa Tukuyu, wao tunashauri badala ya kwenda na matumizi ya mbolea za keni kama ilivyofanyika Njombe, wao waanze kutumia chokaa ambayo mahitaji yetu katika ekari moja yanakwenda kati ya kilo 750 mpaka tani moja katika mchanganyiko wa mbolea ya TSP ambayo itakuwa ni mbolea ya kupandia. Ataweka mfuko mmoja na nusu wakati wa kupanda, atachanganya na mfuko mmoja wa MOP. Wakati wa kukuzia ataweka mfuko miwili ya SCA, na wakati wa mkuzio wa pili, kwa kuwa tayari alishaweka chokaa kiasi kile, hana haja ya kuweka tena hiyo mbolea aina ya keni. Kwa hiyo tumeenda tukitengeneza hizi teknolojia eneo baada ya eneo, kama ulivyowasikia wataalamu wenzangu wakieleza umuhimu wa chokaa. Kwa hiyo hizi teknolojia tunawashauri wakulima nyanda za juu kusini waanze kuzitumia kwa sababu zinatoa matunda yaliyo mazuri. Gunia 200 mpaka 260 katika eka moja, sio inakupa income sio chini ya milioni 10 mpaka 12.
Naitwa Thomas Emmanuel Kapindi. Tulichoambiwa hapo kwa msisitizo ni kwenye swala la utumiaji wa chokaa. Uzalishaji wa kutumia chokaa unakuwa uzalishaji bora kwa sababu unaleta product ambayo inakuwa na manufaa katika masoko ukilinganisha na ule ambaye hajatumia chokaa. Kwa hiyo matumizi mazuri ya chokaa yanaweza yakapelekea uzalishaji wenye tija na kumsaidia mkulima katika uchumi ambao unaweza ukampelekea yeye atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa